Watazamaji wa Star Extension Media Pro, kwa majina naitwa Matias Yese kutoka jijini Oslo, Norway. Leo tumefika kutembelea kanisa kubwa sana hapa jijini Oslo, nalo si lingine ni Oslo Mission Shirke Bethlehem. Hapa tulikuwa na live concert na ndugu yetu Deborah Nyembo, na sasa tumepata muda tu wa kuongea na waimbaji tofauti tofauti, na leo tuko na mmoja kati ya waimbaji, utaendelea kumsikiliza. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naita Christelle Nyembo.
Wewe ni dada yake na Deborah Nyembo?
Ndiyo.
Asante sana, ubarikiwe sana. Vipi siku ya leo imekuwaje?
Tunashukuru Mungu imenibariki. Unajua, kupitia tangia hii mambo ya corona ilikuja, hatukufanya kitu yote yote, makanisa zimefungwa, lakini inge tumefanya hapa, nimejisikia mbele moyo wangu umefurahi na nimejisikia moyo wangu umefunguka.
Amen. Vipi leo ilikuwa live concert of Praise and Worship. Watu wengi wamewatazamia kutoka Facebook, Instagram. Sasa walipataje taarifa?
Tulitia mapost kwenye Facebook zetu na zingine tunatia kwenye ma WhatsApp, tumefanzia tu kwenye internet kila kitu.
Vipi, changamoto gani ambayo umeona kufanya live concert na concert za kawaida kama ulizozizoea?
Changamoto tumepata, tumeshazoea, tuko ndani na watu weko umo, tunaimba pamoja, tunashangilia pamoja, lakini ya leo tulikuwa ni sisi tu waimbaji na wapika muziki, watu waweze wakaingia kufuatana na situation yenye tukwamo.
Na vipi concert yenyewe imeendaje, na mpaka sasa hivi mmefika ukingoni, mmemalizia, watu wamepokeaje ujumbe wa leo?
Kwa upande wangu nimeona inaendeka vizuri na namshukuru Mungu ndio. Na nimeona huko watu wote wenyewe waliona, waliangalia, naamini wamebarikiwa.
Amen. Tunakushukuru sana. Vipi, una taarifa yoyote kwa watazamaji wa Star Extension ambao wanakuangalia leo?
Sina za mingi ya kusema, nataka tu kusema Mungu asifiwe na tunashukuru Mungu kwa leo. Ndio yenye napasha tu kusema.
Tunakushukuru sana. Ndivyo hivyo, tumefika ukingoni na tumemalizia interview yetu na Sister Christelle Nyembo ambaye ni dada yake na Deborah Nyembo ambaye mmemsikia, na tunakushukuru wewe mtazamaji ambaye umepata muda wa kututazama, na hapa ndo tumefunga kipindi chetu kwa siku ya leo. Nikutakie jioni njema na Mungu azidi kubariki. Bye bye.